Kwa majina naitwa James Ongeso Afande. Mimi ni memba wa KUPA Kenya. Nilijulia KUPA through church members. Nimekuwa na KUPA for one year kwa sahi. Niliingia last year mwezi wa 4 2022, hadi saizi bado naendelea nao. Mimi my monthly contribution kwa KUPA huwa natoa 1000. Hiyo 1000 inakuja kwa sababu ya miaka ya wazazi. My dad alikuwa na 92 years. So that's why mnaona imeenda sana. Niliweka baba mkwe, nimeweka mama mkwe, mama yangu mzazi na babangu mzazi na familia yangu. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 babangu mzazi aliaga. Nilipopata report nilipigia KUPA Kenya kwa ofisi, wakanijulisha kwamba nipate kuleta zile vitu ambazo zinahitajika kama photocopy ya ID na photocopy ya burial, hiyo photocopy ya mochari penye mzee tulipeleka mwili. Nilipopata hizo vitu nikatuma kwa email na nikashughulikiwa within 2 days, kila kitu ilikuwa tayari na nikapata huduma ya KUPA Kenya kwa wakati unaofaa. Wakati tulipomaliza kupeleka hizo vitu kwa ofisi ya KUPA kule Nairobi, nilinenda kule nyumbani sababu mwili ya mzee tulikuwa tumepeleka Sega same day mortuary, tukashughulikiwa kwa wakati unaofaa, kwa sababu nilipomaliza kupeleka hizo vitu kwa ofisi nilituma kwa email, wakashughulika, nikapigiwa simu na one of the officials, wakaniambia tukutane kwa mochari kwa sababu tulikuwa tunatoa mzee on Friday, au walinipigia simu on Wednesday asubuhi. Nikaenda mochari nikakutana na official kutoka Nairobi, akaleta hizo vitu kwa mochari ya Sega. Nikaenda nikaona sanduku, nikaona nguo na nikapata tayari nimepewa receipt, wameshalipa bill. So kwetu kazi ilikuwa rahisi. Hiyo siku ya Friday tulienda tuna kuchukua mwili, hatukuwa na kazi ingine ya kufanya wala kungoja, na ilikuwa kwa wakati wake. Tulipotoka hapo tulipata gari pia imekuja ya KUPA Kenya ikabeba mwili, ilikuwa hearse. Tukafika nyumbani on time. Tulitoka kwa mochari saa 3:30 asubuhi, tukafika nyumbani kitu saa 4 asubuhi. Tukaanza program ya body viewing, wakatuletea mpaka na trolley ya kuweka mwili. Tulikuwa na vitu kwa mpangilio, tukaletewa na hiyo gazebo tent ya kuweka mwili ndani, tulikuwa nayo, ilifika kwa wakati. So hatukukuwa na shida yoyote, kwa sababu ilikuwa ingekuwa ngumu, lakini ilikuja ikawa kwa rahisi, sababu kila kitu ilikuwa kwa mpangilio na ilifika kwa wakati wake. Kwa kuongeza tu, mimi ningejaribu kuambia watu ambao wanaweza kujiunga na KUPA wajiunge na KUPA, kwa sababu KUPA ina provide gari, ina provide nguo ya mtu mwenye amekufa anavaa, ina provide sanduku, ina provide trolley na ina provide pia tent ya kuweka mwili, na those things zote they are very expensive things. Na naomba watu wajiunge na KUPA kwa sababu KUPA ni kitu inasaidia. It is not an insurance. KUPA is an welfare. Ina provide items, not cash. Unless kama umeingia kwa food basket utapata cash, but KUPA ni welfare, ina provide items, not cash.